Baada ya mapumziko ya weekend, zeni pia tunakutana kwa siku nyingine fresh na safi nzuri kabisa kupitia Top News ya WinWin Television. Subscribe kupitia YouTube channel ya kwetu, lakini pia check na sisi kule Facebook pamoja na Instagram, au sio wenetu. Drop chochote pale, maisha yatakwenda fresh kwa sababu si tuko fresh kwa ajili ya kwako. Ndio maana mimi naitwa Clever T na hii inaitwa Top News WinWin chimbo lenyewe. Zeni pia kama tuna story kibao ambazo utadili nazo kwa siku hii pia leo, na story kubwa ni story kutoka kwa mwanetu kutoka kipande cha lebo ya WCB Wasafi. Washikaji wamekuwa wakikamata vichwa vya habari kutokana na ile mitikasi ambao wao wamekuwa wakiifanya kila panapoitwa leo, au sio? Sasa story kutoka kwa mwamba mwingine LAVALAVA, ambaye kwa muda mrefu sana tumekuwa tukimtazama huyu mshikaji akionekana kwenye game la muziki, lakini mara nyingi sana amekuwa akishirikishwa. Umeona, sio kazi ambazo anakuwa anazifanya yeye mwenyewe, mara nyingi kazi zake zimekuwa zikitengenezwa na watu wengine, afu yeye anakuwa anawekwa pale ndani, tofauti na wana wengine ambao wanafanya game la muziki kupitia kipande hiko hiko. Sasa LAVALAVA kafunguka kuhusiana na jinsi ambavyo yeye anakuja kwenye ujio wake. Hii tunaizungumza siku zote ni kuhusiana na kitu ambacho tunakuwa tunayachukua mawazo ya watu, mwisho wa siku tunayafanyia kazi, na hii imejiri zaidi baada tu ya msanii LAVALAVA kuweza kumjibu shabiki ambaye ameona mwanetu kuweza kuwa kimya kwa kitambo kirefu sana. Sasa ameona imekaa vipi, umeona bwana. So mwamba kafunguka, na Jumatatu ya wiki hii hapa ambapo tunaianza leo ni time ambapo leo jamaa atarelease ngoma yake mpya na maisha yake mziki pia yataendelea kuchange, na tunatarajia labda vitu vitakuwa vizuri tofauti na zile ngoma ambazo tumezizoea. Mwamba amekuwa akiwatajataja sana watu. Chukua time ya kuifahamu kwa undani zaidi story hii hapo.
Star wa muziki kutoka lebo ya WCB LAVALAVA ameweka wazi Shabiki siku ya kuachia wimbo wake mpya. LAVALAVA amemjibu Shabiki aliyemtaka kuachia wimbo huo mpya kwa kumwandikia Jumatatu tu. Star huyo kwa sasa anaifanya vizuri na wimbo wa Sexy Mama ambao alishirikishwa na Romy Jons.
Yo, baada ya story hii hapo tuna peace kali kunako Bongo Flava. Mimi namzungumzia mtu mzima Amber Lulu, au sio? Ni wadada ambao wako kwenye game lakini pia wana mishe ambazo zinakuwa zinawafanya wao siku zote waweze kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Na story iko vipi? Story ni kwamba inasemekana bwana kwamba Amber Lulu anatoka kimapenzi na Uchebe. Umeona issue ambayo pia imewashtua wengi sana. Tunaona tu juzi kati hapa hivi Uchebe kazinguana na Zuhena Mohamed aka unaweza kumuita Shishi. Umeona bwana. Sasa saizi pia tunashangaa ama tunazisikia pia story kwamba huyu mwanetu saizi anatoka pia na Amber Lulu. Umeona? So Amber alichukua time ya kufunguka na kuzungumza na wana ambao wanaitegea na kuitazama fresh kabisa Top News na kuambia kuhusiana na kitu hicho ama story hii hapo.
Pisi kali kunako Bongo Flava, Lulu Abbas aka Amber Lulu amefunguka juu ya tetesi zinazosambaa kuwa amebeba ujauzito wa aliyekuwa mume wa star mwenzake Zuena Mohamed Shilole Ashraf Uchebe. Awali zilianza tetesi kuwa Amber Lulu na Uchebe wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, huku mrembo huyo akimsifia jamaa huyo kwamba na kifua cha chuma. Katika mahojiano hivi karibuni, Amber Lulu ambaye hakaukwi vitimbi amesema hana uhakika kama aliwahi kuwa kwenye mapenzi na Uchebe, labda kama alikuwa amelewa tu.
Yo, tunamaliza na billnas, Bill Nenga pamoja na bibie, au sio, peace lake mtoto mzuri, mimi namzungumzia NANDI. Tumeziona skendo kibao kabisa, lakini pia kumbuka hivi karibuni NANDI alionekana akiwa amevaa mavazi fulani hivi ya harusi na watu wakajiuliza, hivi ni kweli itakuwa NANDI huyo ameamua kuweza kufunga ndoa na billnas? Lakini pia tukirejea nyuma kidogo, tunakumbuka pia kulikuwepo na time ambapo tulimuona billnas akimvisha pete ya uchumba NANDI. Umeona? Lakini tukirudi tena na kusogea, tusiende mbali sana, tuangalie kama ni siku kadhaa tu zimepita ambapo stories zilikuwepo mtaani kwamba billnas pamoja na NANDI wameachana ama wametarakiana. Hiyo pia tunaweza tukaichukulia ama tukaivuta hivi tukaangalia, au ni bugana zinakuwa zimepungua mpaka mtoto mzuri akimbie, haina noma. Sasa Do Me inaleta suluhisho la majibu yote ya kitu hichi hapo. Ni ngoma ambayo pia imewashirikisha wapenzi hao wawili ambao wameamua kuweza kutubless na kitu kama hichi hapo, na kinakuwa cha kwanza kabisa tunapoianza week. Enjoy na hiyo, alafu tunageuka na kumaliza show.
Hizo na vinyama nyama pilipili wash ndo tamu Hivo baby.
Asante kwa time ya kwako ndani ya Top News ya WinWin Television. Mimi niendelee kukukumbusha tu kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia fanya kama vile unakuwa una share, ndio ili hata yule mwamba ambaye bado hajapata kuona kile ambacho una enjoy nacho aweze kukipata. Time nyingine tunakutana, big up za nguvu kwa cameraman, au sio? Mtu mzima Domingo. Mimi naitwa Clever. Time nyingine wanetu tunakutana.